Mheshimiwa Waziri, mpaka hatua tuliyofikia tumeweza kutumia jumla ya shilingi milioni 537,257,011. Hatua za ujenzi kulingana na lengo la msingi tumeweza kufikia asilimia 70. Mheshimiwa Waziri, umepata nafasi ya kukagua mradi huu, lakini umeona kuna tofauti ya majengo. Hii inaenda sambamba na ile kauli yako unasema kipa katoka, na sisi kwenye harambee ile tulipata bahati, kipa katoka.
Kama alivyosema mkurugenzi mtendaji na taarifa aliyoitoa, umeona vijana wako tukifanya kazi kwa uadilifu mkubwa, kwa mapenzi makubwa sana. Hatuna tena muda wa majungu, hatuna muda wa kufitinishana nongwa, tunachapa kazi kwa sababu ndio dira ambayo tunapewa na Mheshimiwa Rais. Hapa kazi tu. Na kuna vitongoji vilishiriki kwenye kusafisha maeneo ili kuanza ujenzi hatua ya awali. Kwa hiyo Wanamhaga, naona sasa hivi tunaanza kuona neema.
Na nishukuru sana ujenzi ule, management ya fedha imeenda vizuri. Mimi naomba kama mbunge wenu, lakini kama waziri na usimamia sekta ya elimu kuanzia shule ya awali mpaka kidato cha sita nchi nzima, hapa nimeridhika kwa ujenzi uliofanyika. Mafundi wamefanya kazi nzuri, wananchi wamefanya kazi nzuri ya ushiriki wa ajenda ya maendeleo ya shule hii. Watoto wanaokuja kusoma hapa washindwe wenyewe, lakini wana mazingira rafiki ya kusomea. Lakini wengine nataka Mungu akijalia, mwezi wa 7 watoto wa form 5 watakuwa ndani, tutahangaika ikiwezekana ije kuanza rasmi. Na hili na kuagiza mkurugenzi na timu yako, anzeni mchakato wa usajili shule hii haraka sana. Na jina nimeshalibariki, jina linaitwa Jokate Girls School. Hayo nilitamani mimi nifike hapa nije kuzungumza haya mwenyewe. Ni kwa sababu uliamua kufanya kazi nzuri sana kama ulivyo mwenyewe.